Watu tumepea kura waongoze, ndio wameenda kuweka ubinafsi ati mafuta ya Turkana sio ya Kenya, ni ya mtu. Hiyo kitu mtu anafaa kuwa very ashamed for putting their personal ambition in such a national issue.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanaendelea kuchemka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kila uchao ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto. Kila uchao viongozi wa bunge wa UDA wanaendelea kujiondoa kusupport serikali ya Kenya Kwanza. Ndani ya broad based government, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuharibika kila uchao. Sio wabunge wa ODM peke yake ambao wanaendelea kupinga broad based government. La hasha, watazamaji wangu, pia ndani ya UDA zaidi ya wabunge 10 sasa hivi wanaendelea kujiondoa kusupport UDA, wanaendelea kujiondoa kutosimama tena na UDA tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anaendelea kukadiria hasara ndani ya chama cha ODM. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka ndani ya UDA, ambapo kwa mara nyingine wabunge wa UDA wanaendelea kuikashifu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu zinapochipuka. Na mtazamaji, William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani. Vile ambavyo alitengeneza hii serikali yake mwaka 2022 ni tofauti na vile ambavyo inaendelea kufanya kazi sasa hivi. Wale wabunge ambao walisimama na UDA wameanza kujiondoa na kutafuta vyama vingine ambavyo watasimama navyo katika kinyang'anyiro kijacho cha mwaka wa 2027. Kwani ni nini ambacho wamekiona hapa ndani ya UDA? Kitu kimoja watazamaji wangu mnastahili kujua ni kwamba ile UDA ya 2022 sio ile UDA ya sasa hivi. Yule William Samoei Ruto wa mwaka 2022 ni tofauti na yule ambaye anawaongoza wananchi sasa hivi, kwa sababu mambo mengi hayajaweza kutimizwa na kila uchao ni promise baada ya promise. Na kwa hivyo wananchi wamekuja kupoteza imani na chama cha UDA. Na hivyo hivyo kuna viongozi ambao wanajua kabisa wakisimama na UDA pale mwaka wa 2027 mambo yao yatakuwa ni magumu, hawatochaguliwa. UDA haiaminiki pale ground, sio kule Mlima Kenya peke yake ambako serikali ya Kenya Kwanza ilimsaliti Rigathi Gachagua. Pia maeneo mengine watazamaji wangu, ukienda Mombasa, ukienda Rift Valley, ukienda Luo Nyanza, mahali popote ambapo UDA ilikuwa imekita kambi, mahali ambapo UDA ilikuwa na ngome zake, sasa hivi ukienda unapata ya kwamba mambo ni one term. Wale viongozi wajanja watazamaji wangu wamekuja kugundua kwamba kuendelea kusupport UDA ni kama kuendelea kujikatia tiketi ya kwenda nyumbani kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kwa hivyo ni lazima wafanye jambo, wasikize wananchi, wasikize ground, kwa sababu mwisho wa siku ni hao wananchi ndio watakuja kuwachagua, sio William Samoei Ruto, sio viongozi, bali wataenda kuomba kura pale ground. Na kwa hivyo ni vizuri waendelee kuimarisha uhusiano wao na wananchi. Mambo ya chama hata haijalishi kama wananchi wamekukubali na wako tayari kukusupport. Hata usimame independent, wananchi watakuchagua kwa msimamo wao, kuendelea kuwasaidia, kuwasikiza na kuwaletea maendeleo. Mohamed Ali, watazamaji wangu, mbunge wa Nyali, ni mmoja ya wabunge ambao sasa hivi wamekuja kutofautiana na William Samoei Ruto. Ukiangalia mbunge kama Ndindi Nyoro, ukiangalia Seneta Methu, ukiangalia Seneta Karungo wa Thang'wa, hawa viongozi wote watazamaji wangu walikuwa ndani ya UDA, walikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini sasa hivi wako wapi? Unaona, wamejiondoa kabisa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kuna wengi ambao tutazidi kuwashuhudia support yao kwa UDA itaendelea ikididimia, na 2027 utaona watasimama na vyama vingine tofauti vya kisiasa ambavyo angalau wananchi watavipokea vizuri pale ground. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukiona vile ambavyo viongozi wa UDA wanakuwa heckled, wabunge, magavana, hata Rais William Samoei Ruto mwenyewe akiingia ground katika ziara zake zio ni za kimaendeleo ama za kisiasa, unaona ya kwamba changamoto ni zile zile, anaimbiwa one term, anaimbiwa Ruto must go, na hiyo yote ni kwa sababu ya UDA haiaminiki. Mahali popote mtu anaonekana kusupport agenda za two term, agenda za UDA, yeye anaonekana tu kama anaongea uongo na hakuna jambo la maana ambalo anaweza kuwafanyia wananchi. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Mohamed Ali akizungumza siku ya leo akiwa katika ziara zake za ibada ya siku ya leo na za kisiasa kule Mlima Kenya ambako alikuwa ameandamana na Rigathi Gachagua. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo Ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Pambana na panya. Wajua panya anakula kila kitu. Ukitaka kupambana na panya, usizibe tundu yake, ile tundu panya anapita ndani, usizibe na mkate, kwa sababu atakula, si namna hiyo? Kwa hivyo hii tundu ya panya ambaye ametusumbua tuzibe na kura. Muko tayari kuchukua hiyo kura? Na mimi nimejitolea. Ukiona sasa vijana kama sisi tumeanza kutoka, na mimi nawaambia kufikia mwezi wa 6 mtaona vile watu watakuja, kwa sababu tunasimama upande wa haki, upande wa watu. Nimeona hapa Gema imejipanga, na mimi naenda kupanga Pwani, na kule mimi niko na wakora, lakini najua dawa yao. Niko na wakora ambao wako na mambo mengi, na mimi nataka kuwahakikishia nyinyi, mkifinya upande hii, mimi nitafinya coast yote. Nitaanzia kule Lamu, Lungalunga, Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na sasa safari hii tumejitolea, kwa sababu mimi nimekimbia siasa kidogo, nilikuwa nimefanyiwa upasuaji mara 3 ya magoti. Kama mimi naweza kuja hapa naumwa na magoti sijapona bado, tunaanza vuguvugu la 3. Nyinyi ni nani muogope hii vita? Jela ni ya wanaume, lakini hii Kenya tutaikomboa. Mimi sijaona udhalimu mkubwa katika miaka 3 ambayo imefanyika. Vitu zote zinaenda shagala bagala. Wizi umezidi. Mauaji ya kiholela yamezidi. Ubinafsi umezidi. Kenya imekuwa mali ya mtu mmoja. Na ni lazima sasa tusimame. Mimi niko hapa, nimechaguliwa na UDA.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Mohamed Ali, mbunge wa UDA kutoka kule Mombasa Nyali. Na kama vile ambavyo mmeweza kumsikiza mtazamaji wangu, ni kwamba hapa hakuna matumaini kwa William Samoei Ruto kwamba huyu mbunge atakuja kusimama na yeye mwaka wa 2027. Ingawaje siasa iko na usaliti, siasa hakuna uadui, lakini mahali imefikia sasa hivi watazamaji wangu, wale ambao wamejiondoa kumsupport William Samoei Ruto, wabunge ambao wamejiondoa kwa UDA, sidhani kana kwamba watasimama na UDA tena pale mwaka wa 2027, kwa sababu ground mambo yamebadilika, ground mambo yanazidi kuwa one term, Ruto must go. Sasa itakuwaje unataka kusimama kwa kiti cha eneo bunge lako ili hali unakuja na ajenda za William Samoei Ruto, unakuja na ajenda za two term, na pale ground unajua kabisa wananchi wako, supporters, wapigaji kura wao wako kwenye upande wa one term. Hili sio swala la William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, hili ni swala la kiongozi ambaye anataka kuchaguliwa. Je, unataka kuchaguliwa na wananchi ama hautaki? Basi kama unataka kuchaguliwa, pitia mahali ambapo wananchi wanataka, sio mahali ambapo William Samoei Ruto anataka. Kama ground anasema ni one term, basi dili na wananchi wakiwa hivyo hivyo, ndio na wao waweze kukupatia kura, na hivyo ndio itafanyika katika maeneo mengi hapa nchini Kenya tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Na UDA, watazamaji wangu, kama kuna chama ambacho kitakuja kupoteza viongozi wengi ni hiki chama cha UDA, kwa sababu UDA tayari jina lake limeharibika. UDA inazidi kukataliwa, viongozi wanazidi kuona ya kwamba hii UDA inazidi kukataliwa pale ground, wananchi hawaitaki. Hata viongozi wa UDA mapokezi yao ni tofauti na vile ambavyo viongozi wa vyama vingine wamekuwa wakipokelewa pale ground. Anakomea hapo watazamaji, lakini sijui nyinyi mko na maoni gani kuhusiana vile ambavyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya broad based government, ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo kila uchao unaona viongozi wanaendelea kuondoa support yao kwa UDA, support yao kwa serikali ya Kenya Kwanza na kujiunga na the United Opposition. Je, unaona kweli pale mwaka wa 2027 vile ambavyo hii UDA ilikuwa maarufu, ilikuwa na wanachama wengi, ilikuwa na viongozi wengi, ndio itakuwa hivyo hivyo pale mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.